Bila kuchelewa basi tunaanza na ngao ya jamii. TFF imetoa ratiba ya michuano ya ngao ya jamii, na kama ambavyo walisema mapema tangu mwaka jana, walisema yani walivyosema ndio wamefanya, hakuna longolongo. Walisema bingwa atacheza na mshindi wa tatu, waona kama ikiwa timu zote zitapatikana kwenye ligi, umeona bwana, na mshindi wa pili anacheza na mshindi wa nne. Ni hivyo, Yanga na Azam, Simba na Singida Big Stars na Songeli ya Kilinga. Tanga pata waka moto, na unajua Tanga ile mambo ya wajaliwa waondoka leo hakuna tena, ni wiki nzima.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli patawaka moto. Ni ratiba kwa vyovyote vile ingepangwa vyovyote vile bado zingekuwa ni mechi nzuri. Aidha kama Simba angecheza na Yanga nzito.
Lakini umeona raha ya kuweka mambo mapema bayana. Hii tangu mwajana wanasema kwamba itakuwa hivi, itakuwa hivi.
Ndio.
Lakini ikiwa hivi wanasema watu figisu, lakini mapema watu wanajua na hakuna mtu ambaye amelalamika.
Mapema alisema, yeah.
Bingwa na watatu, watatu nani automatically.
Kabisa. Ni sawa nimesema hivyo na imekuwa hivyo, lakini nasema kwa jinsi timu zilivyo, yoyote angepangwa na yani kwa mfano Simba angecheza na Azam afu Yanga angecheza na Singida, bado zingekuwa ni mechi nzito. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ni mechi ambazo zitaleta hamasa kubwa pale Tanga, na si Tanga tu, nchi nzima. Ile amsha amsha lazima iwe kubwa kwa sababu kwanza watu wamepoa hapa, ligi haipo kwa karibu mwezi, unaenda mwezi wa pili sasa. Kwa hiyo wana hamu ile ya kuona timu zao na timu ambazo zimefanya usajili, yani zina maingizo mapya na baadhi wameondoka. Kwa watu watataka kuona, hiyo hamasa itakuwa kubwa sana. Lakini inakuja wakati ni timu nzito zinapambana zenyewe kwa zenyewe. Mechi ya Simba na Singida United itakuwa ni mechi ya kukata shoka tayari. Babu Onyango yuko upande wa pili. Sasa sijui kama nafikiri kisheria, nadhani Simba wamesema hatakuwa anahusika kwenye mechi zao kwa sababu ni kwa loan ya mwaka mmoja. Na mechi ya Yanga na Azam, pamoja na kwamba Azam wamepoteza mechi nyingi dhidi ya Yanga season iliyopita, bado itakuwa ni mechi nzuri. Kwa hiyo
Umegundua hiyo beto hii ilivyo hapo? Ni makocha wa Ulaya against makocha wa South America.
wa South America, yes, yeah.
Kwa sababu kuna wa Argentina, kuna Argentina Brazil against European coaches ambao ni wale wa Faransa na yule Muholanzi.
Kuna Argentina na Brazil. Yes. Yes. Kwa hiyo bato kweli itakuwa kubwa.
Inabidi kicha kichanganya ya haraka. Baria, what beto Ulaya na Amerika Kusini.
Naam. Itakuwa ni patashika kwa makocha, lakini ukiangalia pia kwa vilabu hivi ambavyo vyote vinawakilisha katika mashindano ya CAF, zinakutana kwa mapema na zimefanya sajili kubwa. Nikiongelea Azam, Yanga, pia na Simba ambazo bado sajili zinaendelea. Ukimwangalia Singida akiongeza tena experience player ambaye walikuwa walifanya partnership nzuri sana na beki Pasco Wawa, walifanya partnership nzuri. Kwa hiyo kukutana nao kwanza itaweza kutoa mtazamo timu yao, timu zote hizi, je, zimejiandaa vipi kuendelea msimu ujao, iwe Azam, iwe Yanga, iwe Singida au iwe Simba. Lakini pia ni nafasi nyingine pia kwa TFF kuongeza mapato. Hii ni tunakumbuka kwamba ni charity ambayo fedha zinakwenda kwenye jamii. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, na mimi napongeza TFF kwa kuweza kuyabadilisha haya mashindano, na kwa kweli italeta kwanza hamasa sana nchini kama alivyoongea mwenzangu.
Rama, tunakwenda katika juma moja.
Yeah.
Kuna mechi tarehe 9 na nyingine tarehe 10 na 13, si ndio tunamaliza mashindano.
10. Yeah, na 13.
Katika gap ya wiki moja pale Mkwakwani Tanga pata waka moto, lakini ni mechi zinazokuja mwanzoni mwa msimu kabisa. Ni mechi za kwanza kabisa za mwanzo wa msimu.
Yeah.
Hapana shaka hizi mechi zinaweza zikaja kabla hata yale matamasha yetu yale ya Simba na Yanga, kwa sababu sio namna gani watajigawa.
Yeah.
Labda kama watafanya hayo mambo basi iwe before, kwa sababu Simba wanafanyaga tarehe 8. Kwa hiyo tarehe 8 watakuwa tayari huko Tanga. Na Yanga wenyewe kuna wakati mwingine wao wanawahi, lakini all in all michuano mapema mno, michuano ambayo kwa mfano Yanga wanakwenda wakiwa na mwalimu mpya, same to Azam. Timu ambazo zitakwenda zikiwa na walimu wake ambao wamekaa na timu kwa muda na wanajua wana nini kwenye vikosi vyao ni Simba na Singida Big Stars.
Yeah. Lakini pia na hizo nazo pia zinakwenda na wachezaji wapya. Licha ya mabenchi ya ufundi kama ulivyosema, lakini wana wachezaji wapya ambao kuna kitu kinaitwa chemistry ndo wanapambania katika kipindi hiki cha pre-seasons. Lakini ni kwanza niwapongeze kwa ubunifu kwenye michuano hii ya Ngao ya Jamii kuifanya hivi, mbali na kuongea habari ya mapato kwenda kwa jamii. Maanake mwisho wa siku kinachopatikana kwa mujibu wa kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika, labda waziboreshe tena. Ni kwamba hicho kinakwenda kwenye jamii na kisha zilishaelezwa tangu kabla kama ulivyosema awali, lakini pia mechi za kuchezwa, nini cha kufanya, timu zinakuwa nne, vyote vipo katika kanuni. Kanuni ambazo hupitishwa na klabu zenyewe pia. Maana isionekane kama ni TFF peke yao, labda ni top down decision, hapana, na bodi ya ligi, hapana, kwa sababu mote humo wadau wake ni klabu hizi zote zote zilishapanga zikapitisha zenyewe.
Ndio.
Kwa chochote kinachofanyika kiwe positive kiwe negative, ni klabu zenyewe, wao ndo watakaa kuangalia namna gani ya msimu ujao. Japokuwa for the time being mimi naona ni jambo zuri kwa sababu linawasaidia pia katika maandalizi ya mapema. Kumbuka hizi timu kwa mfano nne zinazoshiriki Ngao ya Jamii zote ndo zinatuwakilisha kimataifa. Sasa wakati mwingine ratiba za CAF zinakuja wakati timu bado hazijachanganya, yani ule muunganiko wa wachezaji, kupatapata mechi za trials za nguvu zinakuwa bado. Na ukiondoa mashindano kama haya ya kikanuni, ni nadra kukuta eti Yanga na Simba wacheze kirafiki kujiandaa na ligi, na haiwezekani, au Azam na Simba, Yanga na Singida Big Stars. Sasa michuano kama hii manake inatoa jukwaa la wao kufanya maandalizi ya kuelekea msimu ujao, na hasa wa kimataifa. Itawasaidia sana kwa sababu Singida Big Stars wanacheza na Simba, Simba timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Ni mazoezi mazuri sana kwao. Azam wanacheza na Yanga, Yanga ni namba 16 kwa ubora barani Afrika hivi sasa. Ni mazoezi mazuri sana kwao. Lakini Azam kwa kikosi walichokusanya wachezaji bora sana wameongeza. Unazungumzia kina Sheikh Sidibe mchezaji bora beki tatu Chan, unazungumzia kina nani ule mwingine ule alotoka Raja, Jibril Sila mchezaji bora sana ligi kuu ya Morocco, amefanya vizuri sana msimu uliopita akiwa Swalem.
Faisal.
Sasa wanataka kuwaona sasa kwenye mechi, maana ishi tu kwenye makaratasi na mazoezini. Lakini pia walimu bora, kocha mkuu wa Azam hapa tuweke vizuri ni Msenegali Yusuf Dabo. Yule Bruno Ferry ni assistant. Azam nao wanaonyesha kitu kipya sasa Afrika. Sio mara zote tukalili tu kwamba akiwa ametoka Ulaya ndo mkuu. Kocha mkuu ni Yusuf Dabo Msenegali. Yule Bruno Ferry na wengine wale ni wasaidizi katika benchi la ufundi Azam. Unaona? Sasa tutatarajia kuona vitu sasa uwanjani kwenye michuano. Ni ngao ya jamii, lakini ni ngao ya jamii ambayo ni nzito mno. Sasa sababu ngao ya jamii inachukuliwa kama simple, tunakutana papa, mechi imeisha, mmemaliza. Lakini kwetu sisi kwa hicho walicho design club, federation, bodi ya ligi wameifanya ngao ya jamii nzito haswa, kwa maana inapeleka kitu kwa walaji, lakini pia na wao wenyewe katika kujiandaa kwa msimu ujao. Itakuwa michuano mizuri sana.
Sawa sawa, nikushukuru sana Rama kwa maelezo yako mazuri hayo. Tutarajie wiki mbili bomba kweli kweli pale Mkwakwani Tanga, na sisi wa Azam TV hatuna iana. Tutahamishia maskani yetu kule Tanga kuhakikisha kwamba tunakupa kitu katika ubora wa kiwango cha juu, lakini pia katika ladha tofauti tofauti. Jipange, ni Agasti tu mwezi ujao. 4 teams katika wiki moja pale Tanga, timu bora Tanzania kwa maana kwamba namba 1 mpaka 4, lakini wawakilishi wa nchi kwenye michuano ya Afrika. Ni testi kuelekea kwenye michuano ya klabu barani Afrika. Nas, shirikisho la soka Afrika limefanya mabadiliko ya limeyatenganisha mashindano yake ya klabu.
Naam.
Sasa Champions League itajitegemea na Confederation itajitegemea. Hakutakuwa na timu ya kudrop kutoka Champions League kwenda Confederation, kwamba ukipigwa umetolewa.
Yes. Ni taarifa ambayo ilitoka jana kutoka kikao cha CAF. Na hii inaleta chagizo, changamoto kwa timu zetu za zitakazoshiriki Champions League na Confederation Cup, kwa maana Yanga na Simba kwenye Champions League, kwamba lazima sasa watoe macho huku, hakuna kudrop tena. Toe macho at least ufike group stage uende mbele zaidi. Kwa maana kipindi cha nyuma ulikuwa unajua at least ukipigwa hii raundi ya kwanza unashuka, unaendelea na mapambano kwenye Confederation Cup. Sasa hivi hakuna hiyo room. Na kwa timu zetu nyingi zilizoko Confederation Cup, hiyo ni kawaida kwamba ukipigwa moja kwa moja unarejea nyumbani. Kwa huko kwenye Confederation hakuna mabadiliko makubwa sana. Mabadiliko ni hayo kwenye CAF Champions League, ligi ya mabingwa.
Ligi mabingwa.
Sawa sawa. Malia, mabadiliko haya CAF wameona nini?
Wametaka kusaidia zile timu ambazo ziko Confederation, kwa sababu ukiangalia kwenye Champions League ni timu ambazo zimebeba nyingi, nyingi ni zile ambazo zimebeba ubingwa katika nchi zao.
Na ukiangalia Tanzania, lakini sisi tumepata fursa sasa hivi tuna timu mbili, hata timu ya pili, kutokana na quality ya mpira ilivyopanda na performance yetu katika mashindano hayo. Mimi kwangu sijaifurahia kwa mabadiliko hayo kwa sasa kwa timu zetu za Tanzania ambazo zinawakilisha, kwa sababu zilikuwa zinapata experience tofauti wanapotoka kwenda kwenye CAF Confederation. Tumeangalia kama klabu ya Yanga msimu huu ulioisha imekwenda mpaka fainali, imepata experience ya kuweza kucheza na timu nyingi tofauti. Na Simba pia iliwahi kutolewa na pia ikacheza ikaenda kafika mpaka hatua ya robo fainali. Ilikuwa ni nafasi nzuri kwa timu zetu kuweza kudevelop katika mashindano za kimataifa, lakini kwa kuwa wameamua hili sasa inakuwa ni kazi kubwa kwelikweli kwa klabu hizi za kwetu. Hakuna mechi ile ya kwanza hapa, lazima wahakikishe kwamba wanapata matokeo. Sisi Tanzania tumeweza kuinvest sana katika mpira sasa hivi na tunajulikana sasa hivi katika East Africa na South Africa. Ukiangalia Simba na Yanga tumeenda mbali sana. Kwa hiyo kwangu mimi sijafurahia. Ningependa waendelee na mfumo ule ule, lakini kwa kuwa maamuzi yameshafanyika, nafikiri kuna wakati wanaweza wakafika na kuweza kujifikiria tena, naliona hilo. Lakini kwa sasa Yanga na Simba wajipange kweli kweli, hakuna mechi ambayo itakuja hapa ni ya lele mama. Lakini kwa kitu kizuri kwao pia, Simba amepanda kwenye ranking, Yanga amepanda kwenye ranking. Kwa hiyo timu watakaoanza nazo hazitakuwa ni vilabu ambavyo ni vigumu kwao kuweza kupambana navyo. Tunategemea vilabu kutoka Botswana, Rwanda, hapa nchi hivi karibuni hapa. Kwa hiyo ni kazi kweli kweli, niseme tena nirudie kwa timu zetu. Kwa hiyo hakuna mchezo katika mechi ya kwanza kama alivyotokea Simba akashinda kule akaja akapigwa hapa. Ilikuwa timu kutoka Zimbabwe,
Botswana.
Jwaneng.
Joan Botswana.
Botswana.
Kwa sasa itakuwa ni kazi, kwa hiyo lazima tupate matokeo. Kwa hiyo sasa hivi hakuna kubebana kusema Confederation Cup umeangukia, umetoka ukipigwa hapa, safari imekukuta moja kwa moja.
Sawa sawa. Rama, as you can see kwamba ilipotoka tu hii draw unajua mpira wetu hapa, mpira na mashabiki.
Yeah. Yeah.
Huu mchezo ni kwa ajili ya watu, au sio bwana?
Yeah.
Sasa itakuwaje wale walio msimu uliopita walianguka? Of course hata Simba ameshawahi kudrop katika kutoka kule juu kuja chini. Napata wasiwasi kidogo kwamba hawa CAF wameona nini?
Yeah.
Hebu nisaidie, kuna dalili gani ambazo wameona CAF wakaamua wafanye hivi? Kwa sababu inakuja immediate tu after the season, na hatukuwahi kuwa na malalamiko kwenye eneo hili kwamba sababu ndo ni mfumo ambao tunaona UEFA bado wanautumia kwamba kuna timu ziendelea kudondoka kutoka kwenye Champions League kwenda kwenye Europa League, au sio?
Yeah.
Na hakukuwa na malalamiko ya mfumo huu. CAF wameona nini zaidi chini ya Motsepe?
Kiukweli sijui. Mimi sijafuatilia sana, sijui. Lakini naweza nikahisi kwamba unajua kuna msemo wa Kiswahili, one abuji gombe ogopa. Natumia tu msemo, unajua unaelewa. Kwenye michezo misemo si mnatumia bwana. Kwa maana kwamba wakubwa pambane na wakubwa wenzao basi. Sasa ukiwa mkubwa umezidiwa na mkubwa wenzako, unaenda kudondokea kwa wadogo katika msimu huo kwa level za kitimu kwenye uchezaji. Naposema wakubwa wadogo, nazungumzia kwenye msimu husika. Kwa sababu wakubwa wanashiriki ligi ya mabingwa. Ndio maana inaitwa mabingwa. Wale ambao katika nchi ambazo hazitoi timu nne, maana yake kombe la shirikisho ni wale walioshika nafasi ya pili au washindi wa FA, si ndio? Maana kila nchi ina taratibu zake kupeleka majina kule. Lakini kwenye ligi ya mabingwa ni mabingwa ama wawili kwa zile timu 12 zinazopeleka timu 4 4, au moja kwenye timu ambazo zina qualify kwa timu mbili mbili, hazipo kwenye top 12. Sasa basi unapoona sasa kwa mfano Yanga iko kwenye kiwango bora sana, pa ikakutana na mkubwa mwenzie Al Hilal Omdurman ikafa 2-1 kwa matokeo ya jumla 1-1, 1-0, si ndio? Imeenda inaenda kupambana kina Marumo, umeshaona, ambao wao sio mabingwa. Sasa ndio ile huo msemo one abuji gombe ogopa, kwa sababu ng'ombe wenzako kule umeshindwa, sasa unaenda kwa mbuzi kwa msimu husika. Hapa nasisitiza kwa sababu timu yoyote inaweza kuwa katika sehemu mbili zinatokana na msimu husika. Tuangalie historia ya timu, maisha yake na umri gani, ina kikosi gani bora, inategemea walivyocheza katika ligi yao msimu husika. Hiyo inaweza kaona sababu moja wapo. Sababu nyingine inaweza kawa kibiashara, ambayo sasa sio lazima iweke kwenye public.
Inawezekana sponsors wana mahitaji yao nao, bwana, sisi tunataka kuedume dume kweli kweli, kusiwe na kwa kubahatisha na huku. Hiyo nayo inawezekana pia. Lakini kwa mfano nikuonyeshe. Hizi za Tanzania hapa tunavyotaniana, wanavyotaniana watu mitandaoni ni kawaida, lakini ukienda kwenye picha halisi kwenye hizi timu, kwa mfano bingwa sasa hivi wa ligi ya mabingwa ni nani? Al Ahly. Al Ahly katika ligi kuu ya Misri hawakuwa wa kwanza, hawakuwa wa pili. Jina lao lilienda kwa bahati mbaya, alitakiwa aende Pyramids, ila kwa sababu tarehe ya uwasilishaji majina ya timu zinazoshiriki ligi ya mabingwa imefika, shirikisho la soka Misri, chama cha soka sijui inaitwa shirikisho nao, ilikuwa wamepeleka kwa kukalili, kwa sababu tangu mwaka 91 timu zinazoenda ligi ya mabingwa ni Zamalek,
EFA
Ali.
Ahly. Zamalek sina uhakika sana, lakini Ahly piga ua tangu mwaka 91 wakati ule wa JKT
isha kufanyika hapa kwa Tanzania. Alikuwa ni Wambura eh? Alikuwa Wambura kwa Kipingu.
Nimesahau kidogo.
Soka dogo.
Kwa hiyo katika mazingira tu wakapeleka Zamalek, wakapeleka Ahly. Ahly ya kuwa bingwa, Ahly ya kuwa wa pili. Matokeo yake ndio huyu kaja kuwa bingwa. Kwa hiyo pengine kuna discussion nyingi za nyuma ya pazia kuhusiana na namna uboreshaji, kwa sababu ni michuano ambayo ina pesa nyingi sana. Ndio maana leo unaona hadi timu za Afrika Kusini zinashawishika. Maana siku za nyuma kulikopo hakuna pesa za maana, timu za Afrika Kusini zilikuwa hazioni sababu kushiriki michuano hii. Inawezekana pia kuna sababu za kibiashara zimeangalia hilo. Ila mwisho wa siku vyovyote vile hizi ni habari bado zitaendelea kuwa njema kwa timu zinazojipanga na kujipanga haswa haswa, sio kutegemea lifti. Kwa sababu wewe si bingwa. Hapa tunazungumzia Yanga. Yanga bingwa wameburuza ligi kuu performance 87%. Yaani bingwa na pointi 78, anaifuatia na pointi 73. Kwa nini kuogopa sasa? Mimi sidhani kama Yanga wenyewe wanaogopa, labda mashabiki tu wanazungumza.
Kwani
Simba timu bora sana. Yaani kwa nini uogope kwamba eti tutaangukia huko? Kwa nini mwaze kushiriki shirikisho kati nyinyi ni mabingwa katika top 2, katika ligi bora miongoni mwa top 10 leagues barani Afrika? Kwa nini uogope kwamba eti da sasa tukitoka huko itakuwa? Kwa nini uweze kutoka? Kwa nini utoke? Na una wachezaji bora sana, una Fiston Kalala Mayele mfungaji bora kwenye kombe la shirikisho. Una mtu kama Aubin Kramo umemsajili, unaonana mfungaji bora Rwanda, sijui una nani. Kwa nini uogope? Hakuna tatizo lolote, ndio vizuri wao wapambane na watu ambao wa level zao. Simba Yanga timu kubwa sana kuliko watu wanaofikiri. Ndio maana ziko top 20. Ligi kuu Tanzania bara kubwa sana, ndio maana ni ligi tano tu barani Afrika hivi sasa zina timu mbili kwenye top 20. Hadi Tunisia haingii kwa Tanzania. Hapa nifafanue kidogo. Katika top 20 Tanzania ina timu mbili, na Simba Yanga. Tunisia wana timu moja tu inaitwa Esperance de Tunis katika top 20. Morocco wana timu tatu, Misri wana timu tatu, Algeria timu nne, Afrika Kusini timu mbili. Ni mataifa matano tu Afrika nzima yenye walau timu mbili katika top 20, timu bora barani Afrika kwa sasa kwa mujibu wa CAF. Wote waogope, sio Tanzania kwa timu zake, kwa sababu zipo kwenye kiwango bora kwa sasa.
Sawa sawa. Nimekupata vizuri kabisa. Na ukitazama hizi renki za CAF ambazo zinazielezea namba ngapi namba ngapi, ni points ambazo timu inakusanya within muda fulani.
Yeah.
Kwa hivyo pengine idadi ya point ambazo walizikusanya msimu uliotangulia kabla msimu I mean miaka miwili iliyopita inaweza ikawa ni nyingi kuliko za msimu huu.
Yes, miaka 5. Yeah.
Kwa hiyo timu inaenda ina trend ya Simba ikoje kwenye jedwali
Labda hapo nipe walau dakika moja kufafanua. Iko hivi, kwa mujibu wa CAF, misimu ili kucalculate points, yani hata mtu yoyote anaweza kufanya mwenyewe, inaangalia misimu mitano including huo uliopo. Sasa hivi hapa msimu uliopo tunaojadili ni 23 24, ambapo timu zote Afrika zina pointi 0, hamna kitu. Kwa sababu si bado michuano haijaanza. Kwa sababu ili upate point lazima uingie makundi. Hamna timu yote Afrika imeingia makundi.
kwa msimu uliopita? Nasema yani kuanzia msimu uliopita.
Naenda hivyo kusudi. Msimu uliopita timu ikiingia makundi ligi ya mabingwa, ukimaliza mkiani kwenye makundi una pointi 1, wa pili kutoka mkiani pointi 2, timu mbili zinazoqualify kwa robo finali pointi 3 3. Kombe la shirikisho ukiwa mkiani pointi nusu, yani 0.5, ya pili kutoka mkiani pointi 1, mbili zinazoqualify pointi 2. Sawa? Yaani hicho ndo kigezo cha kwanza. Cha pili sasa ndo kuna kitu inaitwa coefficient number, unazidishia. Hicho kizidishio kiko hivi. Msimu huu 23 24 unazidisha mara 5.
Na kwenye Confederation hujamaliza.
Msimu uliopita mara 4.
Confederation ni timu inayokwenda finali point ngapi?
Kote iko hivi. Nilishia makundi. Kwenye Confederation ukiingia nusu finali pointi 3, ukiingia finali pointi 4, ukiwa bingwa pointi 5. Ligi ya mabingwa ukiingia nusu finali pointi 4, ukiingia finali pointi 5, ukichukua ubingwa pointi 6. Hizi pointi haziishii hapo, unatakiwa uzizidishe kwa coefficient number. Hii coefficient number ni ipi? Kwa msimu huu sasa hivi tunajadili 23 24, watu wajue tushapita 22 23, haipo.
Tunazidisha mara 5. Kwa hiyo timu zote zina 0 mara 5, point 0, hamna kitu. Msimu uliopita ambao ni wa pili kutoka huu tunazidisha mara 4. Kwa hiyo timu iliyofikia robo, kwa mfano Simba robo finali ligi ya mabingwa, si nishasema point 3, unazidisha mara 4 point 12. Yanga imefika finali Confederation, sio? Unachukua 4. Confederation Cup ni 4 mara 4 point 16. Tukitoka hapo tunaenda msimu wa nyuma yake tutazidisha mara 3. Unaangalia timu gani iliingia makundi ilipata nini, au ilifika finali au robo. Mara 3. Ya nyuma yake mara 2. Wa nyuma yake ni
Kwa kifupi, msimu uliopita kati ya Simba na Yanga nani amecollect point nyingi?
tuna calculate simple tu. Simba wamefika robo finali ligi ya mabingwa point 3. 3 mara 4. Kwa sababu hatuko 20 23 20 12.
12.
12.
Yanga wamefika finali. Finali ni pointi 4 ya Confederation. 4 mara 4 point 16.
Kwa msimu uliopita Yanga amekusanya point nyingi kuliko Simba.
Simba yes.
Ah, sawa, tunasonga mbele. Tunasonga mbele kwenye mjadala huu. Bado tupo kwenye mabadiliko haya, I mean CAF na michuano yake. Nasongelia fainali moja tulijaribu fainali moja. Kilichotokea pale msimu wa mwaka juzi, sio msimu wa mwaka jana tuseme.
Msimu kabla msimu uliopita.
Fainali iliangukia kwenye uwanja ambao moja ya timu zimeingia fainali. Kwa ilikuwa ni advantage sana kwa Wydad Athletic, wakawa mabingwa wakicheza na Al Ahly pale.
No. No.
Sasa baada ya pale wanajua wakubwa walichokiona, wakaamua kubadilisha, wakasema tuone na fainali mbili badala ya kufikiria kuwa na venue fulani fulani hivi.
Wakabadilisha ikawa home and away. Neutral venue.
Unajua UEFA wameweza kwa sababu UEFA mostly huwa waangalii yale mataifa makubwa ambayo wanajua huku kuna timu ya kwenda fainali.
Ndio.
Wao kwamba tupeleke Budapest Yanga, yani nadra kuingia. Kuna wakati wanasema tunabidi tunawapa Madrid, tunawapa Wembley. Kuna mwaka ambao walipewa Wembley na Manchester United wakaingia fainali, lakini unajua kilichofanya na Samuel Eto'o pale pale.
Ndio.
Si ndio huwa inatokea. Wameweza UEFA kwa sababu wao wana respect football.
Ndio.
Sisi CAF imejaribu baada yani CAF ni kama vile, kwa mtazamo wangu, you will prove me wrong, kama hawana kifua cha kuhimili.
Wana respect ndio.
Yani ile fainali moja tu kelele kelele kidogo wameua. Yani tunakuwa hatuna consistency ya haya mambo. Mara leo fainali mbili, mara leo fainali moja. Nataka kwenye eneo hilo ambalo CAF wanashindwa kuwa na msimamo wa mashindano yake.
Nadhani kuna changamoto hapo ambayo hatuwezi kusema ni nini, lakini tukijilinganisha kidogo, kwa mfano tukajilinganisha na Europe, UEFA.
Kuna shida.
UEFA wana uwanda mpana wa viwanja. Unaweza kwenda Hungary pale, ule uwanja wa nani yule wanauhitaji ule uwanja mpya ni super nani venue, lakini sasa sisi tuna kwenye selection ya venue tunaweza kuwa tuna struggle kidogo, yawezekana CAF wana hilo eh?
Sawa, lakini sisi sio hivyo, hatukosi viwanja. Haiwezekani tukakosa viwanja. Kwa viwanja vya kuhost finali ya michuano yake.
Ndio maana zitaenda kwenye baadhi ya
Kama tunaweza kuhost AFCON ikazunguruka.
ndio maana nasema, ndio maana itaenda kwenye baadhi ya nchi, Morocco, sijui Tunisia, sijui Algeria, South Africa, kuna baadhi nchi zitakuwa zinarudia rudia hapo na nyingine za kocha. Sasa nafikiri hilo linaweza kuwa ni changamoto
Sawa, na bara letu pia na unagana capacity yake.
Kwa sababu kwa mfano unaweza kusema labda tupeleke fainali Central African Republic, wana capacity hiyo ya kuhost
Unategemea nini? Kwa lazima huko Madagascar ipo. Kwa nini Madagascar ipo?
wana capacity hiyo ya kuhost.
Seychelles ipo, kuna nchi za jirani tu kusini mwa Afrika za viwanja vizuri.
Ndio hiyo ni perspective
Wewe umekwenda unajua na Namibia wana viwanja vizuri, Lesotho, Botswana wana viwanja vizuri, Zimbabwe wana viwanja vizuri, Zambia pia wana viwanja vizuri, na sisi tuna uwanja wetu wa Mkapa.
nzuri. Hiyo ni perspective moja tu naongea, lakini nyingine inaweza kuwa ni mambo ya kibiashara. Mambo ya kibiashara ni wapi wanaamini kwamba wakipeleka fainali watapata mvuto zaidi. Kuna vitu vya namna hiyo wanavitizama. Vingine hivi vingine tunaweza kuwa tuna speculate tu, tunawasemea CAF.
Why don't we set standards? To set standards tuziheshimu.
Tuziheshimu.
Yeah.
Changamoto ndio hivyo.
Kwa sababu kama umeona kwamba Afrika tuna viwanja vinne vya kuhost final. Sijui tutakuja kwenu, msio wanyonge.
Naam.
Bado niko na nasi kidogo.
Ndio.
Umeona na viwanja vinne vya ambavyo vina reserve kuhost finals. Sawa? Basi tuamue ni hivyo vinne.
Viwe hapo hapo.
Na ukishaamua kwa mfano UEFA aliposema ni Madrid, then Real wanaingia finali.
So utasema kwamba Real amepewa advantage kwa mwakani tunaua mtindo wa home and away.
Sasa ukisema viwanja vinne
Kwamba tumeamua itakuwa ni Casablanca, Wydad wamekwenda finali, wapongeze Wydad.
Sasa hapo inamaanisha kuna advantage unawapa sasa.
Kwa mfano ingekuwaje kwamba wangesema tunaendelea na fainali moja baada ya 21 22, wangesema 23 ni Cairo, wangeingia Al Ahly, ni bahati yao. Au wangeamua tu ingekuwa ni Tunis, wangeamua tu ingekuwa ni Joburg, wangeamua tu ingekuwa labda ni Tripoli.
Sasa unaona sasa ukileta Cairo, ukileta unaona viwanja sport unazozitaja ni ya timu fulani fulani. Ukisema Joburg unamaanisha Mamelodi hapo watakuwa na advantage. Ukisoma Cairo Cairo ni advantage kwa Ahly. Wydad huko Casablanca ni advantage kwa
Unajua kuna wakati fulani nilikuwa nasafiri sasa, watu wa immigration wanaambia, "Are you African tourist? Umetembea nchi nyingi sana za Afrika." Namshukuru Mungu, mpira umenifikisha kwenye nchi nyingi sana za Afrika. Tulikwendaga mpaka kule sijui Chadi kule, mpaka Niger tumeenda wakenda mpaka. Kwa hiyo mimi naijua Afrika, tumekwenda mpaka huku wapi Guinea. Umeona Guinea huku tulikwenda wakati ule kina Dickson Job wako na Kim Poulsen under 17.
Kibabage. Under 17, yeah.
Na wetu tulikwenda Dakar.
Dakar.
Unakumbuka eh? Way back. Yeah. Kwa mimi nasema viwanja tunavyo. Ule uwanja tuliokwenda ule unakumbuka ni uwanja mdogo sio mkubwa. Ni machinjio ya Senegal anapokuwa kwenye hali mbaya.
Yes.
Senegal baada ya Tanzania kuanza vizuri kwenye mechi mbili zile za AFCON, tulimfunga sijui Burkina Faso, kila tukadraw na Mozambique away, wakatuogopa.
Wakabadilisha venue. Wakabadilisha venue.
Hawakupeleka ule uwanja kwenye uwanja, walitupeleka kwenye uwanja fulani hivi. Umeona bwana?
Ndio.
Kwa mimi najua Afrika viwanja tunavyo, na sasa kukumbusha ili ujue ile Namboole yenyewe after renovation ina host finali ya CAF.
Ndio, najua.
Kwa vitu vingine si ni kuseti sana. Hebu tumsikie na Evans. Evans, na shida mimi na CAF siwaelewi. Kwa maeneo mapana tu kwamba na hii sio mara ya kwanza. Kuna mwaka pia walijaribu finali moja nakumbuka. Alama kuna mwaka tujaribu before ya mwaka juzi. Kuna mwaka ilifanyika tena hao walikuwa ni Al Ahly nao.
Ndio. Finali kwa mfano RS Berkane na nani ilifanyika ule uwanja wa Rivers United ule kule walipocheza na Yanga, yeah.
Nigeria.
Uwanja neutral. Ilifanyika moja.
Fresh ilikuwa ni CAF Confederation final na ilikuwa fresh tu.
Yeah.
Sasa kwa nini CAF wanakuwa yani naona kama hawana kifua hivi, yani hawana ile mandate kusema tumeshafanya hivi, au unaonaje?
Mimi naungana na wewe kwa 100%. Kwa nini CAF wasiweze kuweka fainali katika nchi tofauti? Kwa sababu nchi nyingi Afrika zina viwanja vingi sana. Umeongelea Namboole Stadium, umeangalia, tunaongelea Tanzania, tunao hapa kwa Mkapa, ukiangalia Kenya Kasarani, ukiacha hizi nchi nyingine South Africa ambazo zimeote, Burkina Faso ambao wamehost mataifa ya Afrika, Cameroon.
Vizuri. Levy Mwanawasa.
Na ni vizuri sana kurotate viwanja kwa sababu una promote football. Nilipata nafasi kwanza kuangalia Uzbekistan 2020 Baku ulifanyika Chelsea na Arsenal, ambapo Uzbekistan tunane haijulikani kwenye ramani ya soka. Na lakini angalia promotion iliyoleta katika sehemu nchi ya Uzbekistan. Sasa hapa tukipata nafasi kama katika tuseme nchi ambayo kwenye soka haipo, labda niseme Shelisheli, wanaweza kuwa na nafasi, unaweza kupromote soka. Mchezaji anaweza akasema na mimi leo nimeangalia fainali ya CAF Champions League, nipate nafasi ya mimi kuweza kucheza. Ni kama alivyomtokea Gabriel Jesus 2014 Brazil, yeye alikuwa yuko mtaani anabeba maji anachora. Gabriel Jesus inampa ile ari, hivi mimi one day naweza nikawa timu ya taifa ya Brazil nika represent. Yeye imekuwa kama ni dream, ni ndoto kwake kuweza katika 2014 baadaye anasajiliwa na Man City, maisha yanabadilika, anaweka timu ya taifa ya Brazil. Kwa hiyo ni vizuri sana kwa CAF waweze kuibadilisha kucheza kesho, mwaka kesho inachezwa Kenya, inachezwa Chad, kupromote football. Lakini sio tu kupromote football, lakini nchi nyingine washabiki wakija kulearn culture tofauti za nchi tofauti. Lakini acha tu hivyo kupeleka kuingiza pesa nyingi kwa nchi husika na kulearn utalii, italeta vitu vingi sana unapofanya fainali hapo. Lakini pia tumeona Yanga akicheza na Usma Algiers yaliyotokea uwanjani, lakini wakicheza katika neutral ground kuna mambo mengine zile figisu figisu haziwezi kutokea.
Hapo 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 samahani, nachangia. Kucheza neutral ground ni jambo moja, lakini selected venue for the final of CAF either Champions League or Confederation Cup itakuwa ni hii. Sasa ukienda vizuri, mwenyeelewa bwana, utajikuta unakuwa hosti wa hiyo fainali Doesn't matter. Yani hiyo ni bahati yako.
Yako.
Sasa ukishakuwa na fainali yako, hata kama ukifanya kama Osman alivyofanyia Yanga, yani hiyo ni bahati yako. Na wewe subiri pia bahati yako upewe uhosti wa final na uende fainali. That's what happened in Europe.
Na mimi kabisa.
Sawa, na nimekupa mfano, sawa bwana. Timu yako Man U iliingia fainali ambayo ilifanyika Wembley, wakadungwa pale pale goli 2-0. Sijui umeelewa eh?
Mimi ndio. Lakini ni Liverpool damu, nirekebishe kabisa. Lakini niseme mimi napenda iwe hivyo.
Naongelea Madrid Star. Washa host na wakapigwa nyumbani.
Na mimi naona ni kitu kizuri sana kwa CAF waweze kujipanga. Alafu kwanza iwe fainali moja, kwa sababu ukiangalia sisi tungepata bahati kama Yanga isingetokea yale, tungeweza kupata nafasi labda Yanga angechukua ubingwa kwa sababu tuliangalia performance yake ugenini.
What's wrong with them? Kwa nini CAF wako strong? Yani kwa nini wanakuwa yani unajua hata TFF wako strong eh? Unaona kimaamuzi TFF yetu hii ya Wallace iko very strong. Yeye mtaongea huko, mtapiga kelele, wamekaa kimya. Wanawasikilizeni tu. Umeelewa eh? Lakini CAF wako yani CAF yani jana finali ilikuwa moja. Tena finali mbili. Rama, nikusikie na mtazamo wako sababu Rama uko vizuri eneo hilo.
Mi sababu naiona moja tu. Kuna total domination ya ukanda wa UNAF, wenyewe wanauita Ittihad Shamal Ifriqiya Liqurat Alqadam, Kiingereza UNAF.
Ai.
Yaani ule CECAFA yao kule kaskazini inahusisha Morocco, Misri, Algeria, Tunisia na Libya. Wanakuwa na total domination kwenye maamuzi kama haya, kwa sababu na wana sababu ya kufanya hivyo. Wao timu zao ndo nyingi zinafanya vizuri, zina bulldoze katika kila mwaka, mwaka in mwaka out. Mara chache sana utakuta TP Mazembe, Mamelodi, yani mara chache chache kama safari Yanga nao kidogo wamefika, Simba wanatikisa kidogo. Angalia top 20 kwa mfano. Kuna Morocco, I mean kuna
Hapo hapo ulipo Rama, kujaribu kuokoa na muda kidogo. Ingekuwa ni hivyo pia Ulaya. Ingekuwaje? Kwa sababu Ulaya wanaodominate hiyo michuano wanajulikana. Kuna zile ligi sita. Kati ya hizo ligi sita kuna tatu ndo piga ua.
sasa, si ndo hapo ninachokisema.
Yani tatizo ni uongozi kwamba unajua tukisha, yani mimi ninavyoona haikuzuii kuendelea kuzungumza. Nataka nikuchimbe ili ufunguke zaidi.
Yeah.
Hatuna standards kwa sababu dunia ya leo tunaongozwa na miongozo tuliojiwekea. Ndio maana au unaosema ni dominant ndio waliokuja kuomba fainali moja au dominance, si ndio wanaodominate? Na ni hao hao tena wamegeuza, wanakuwa kama kitumbua hivi yani,
Yeah. Uko sahihi. Ni kwamba kwa sababu
kwa sababu tuna kafu iliyo wiki. Ndio hata wewe nyumbani kwako hauko hivyo, hata wewe nyumbani kwako hauko hivyo, wewe uko hivyo kwamba leo ukitoka unasema hivi, ukirudi unasema hivi.
ndio ninachokisema.
Siamini
Haiko hivyo. Haiko hivyo. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba hiyo CAF hiyo ambayo tunaweza tusema ni weakness ndio kwenye vyombo vyao vya maamuzi, Excom bila shaka, ile kamati ya utendaji. Kwa sababu inapokuja kwenye masuala ya michuano waliamua vizuri sana kusema kuna mechi finali ni moja tu, finali tangulizi chezo mbili.
walikuwa wako sahihi pale.
Si unaona eh? Sasa imefika sasa, kwa sababu mkishapanga finali moja manake uwanja mapema unajulikana ni uwanja fulani. Haijalishi kama hiyo timu ndio itatoa, I mean hiyo nchi ndio itatoa timu kama finalist, haijalishi. Ndio maana umetoa mifano mingi sana ya Ulaya, Ulaya, Ulaya. Iko hivyo. Kwa sababu mapema kabisa, wala sio kwa upendeleo. Mmefanya hizo taratibu, kama ni nasibu, kama nini katika selection ya uwanja ambao hiyo mechi moja itachezwa. Sasa ikiangukia Tanzania afu finali kaje Tanzania, no problem, kama ulivyotoka kueleza. Sasa walifanya hivyo, alafu finali ikatokea sasa, ikatokea kwenye uwanja Mohamed wa tano bila shaka, ambako ndo Wydad wako finali. Alafu wakawa na nani? Na Ahli. Tatizo ndo likaanzia hapo. Na kwa sababu wao CAF imeruhusu mataifa yale ya UNAF ambayo kwa sababu yanadominate sana uwanjani kwenye mataifa na mpaka kwenye klabu kwenye michuano yetu Afrika, wao ndo wanatawala tawala sana, mara nyingi hawachezi mbali. Hata tukiangalia ligi bora nini bora wapo wao, matokeo yake wanakuwa na nguvu zaidi. Ya jana waliamua hivi, leo wamekuja wameamua hivi, kwa sababu tu waligombana kwenye fainali ile ya Wydad na Ahli, hawakulizika walivyotendeana. Yaani Wydad walivyokwenda kucheza Cairo hawakuridhika walivyokuwa treated, the same na Ahli walivyokwenda Mohamed wa tano hawakuridhika walivyokuwa treated, basi wakaona ikachezwe kote sehemu mbili ili figisu zifanyike kote equal. Umeshaona? Kwa hiyo wao tu ndo wanasababisha yote haya.
Mwaka jana ile mwaka juzi kwa fainali moja.
Ile si ilikuwa moja hiyo Mohamed wa tano. Yaani nasema wanapokutana, labda hapa nilikuwa sijaeleza vizuri.
Moja tano.
Sawa.
Kwa sababu wao wanaishi katika figisu.
Mafanikio yao, Ahli wana makombe 11 ya ligi ya mabingwa. Kweli wanawekeza sana kwenye structure na nini, lakini hizi figisu pia zinawabeba. USM Alger leo hii tunasema bingwa. Tuliangalia finali. Tunajua figisu zimewabeba kwa kiasi gani. Bahati mbaya sana kwenye sanctions hizi za CAF huwa ni kwenye monetary value, nini kwenye monetary function, nani sanctions. Adhabu zinakuwa ni za kifedha fedha, hazihusishi matokeo uwanjani. Sasa kwa sababu wao wanaishi katika figisu kufanikisha mipango yao, basi wanaona hizi figisu, basi kila mmoja apate nafasi ya kufanya figisu kwake.
Na ndo hapo kwa mambo hapo kwenye msemo wangu kwamba CAF dhaifu.
Kwenye hili hata ningetaka kutetea na teteaje sasa?
CAF ni dhaifu. Sawa. Labda wewe ni point kweli. Sawa. Mimi bado nas nakuja kwako.
Naam.
Tukiwa bado tuko na CAF. Ulaya wana mashindano matatu ya klabu. Wana Champions League, wana Europa na sasa kuna Conference. Wamerudi kule kule kwenye ilikuwa walikuwa na UEFA, wana Intertoto ile ambayo ndio Winners Cup pamoja na klabu bingwa ya Ulaya.
Na CAF.
Sawa bwana. Ni wakati ambao enzi za Isa Hayatou na sisi huku tulikuwa tuna klabu bingwa Afrika, tulikuwa tuna kombe la washindi Afrika, na mwaka 92 kaongezeka kombe la CAF.
Na CAF Cup. Kombe la CAF.
Tumerun mpaka 2004 sijui, wakaja wakaua mashindano na waliua baada ya kuona Ulaya wamefanya nini ni UEFA, which means sisi kioo chetu amekuwa ni UEFA. Sawa eh? UEFA hao ambao walituondoa kwenye mashindano matatu kuja kwenye mashindano mawili, sasa na wenyewe wamerudisha tena mashindano katika mtindo mwingine.
Wamerudi kwenye matatu.
Lengo ni kutoa fursa pana zaidi kwa klabu hizi za Afrika kukutana kwenye mashindano. UEFA wamelumbana lumbana kwenye ile UEFA Super Cup, mwisho wa siku ile imekuja imepigwa, imepotea. Sisi huku tuna hiyo UEFA Super Cup ya timu 8. Umeelewa bwana? Wenyewe wamekuja na Conference League ambayo ni mkusanyiko wa timu nyingine nyingi zinacheza na ishakuwa ni michuano maarufu mpaka inanoga hadi Mourinho naye ana rekodi ya kushinda kombe. Kombe akishinda Mourinho tu hilo ni michuano mikubwa tayari. Sisi bado sasa tunaendelea kumwangamanga hivi, hatuna pa kushika, tunahangaika na hiyo ligi ya timu 8, lakini kuna uwanda wa klabu huko nyingi nyingine pengine zingekuja kupata hiyo exposure ya kushiriki mashindano makubwa na labda ingevutia au unasema sijui wawekezaji zaidi na nini. I am not sure kwamba CAF hii na yani kama bodi ya mpira Afrika inafanya sawa, mimi sina uhakika yani. Vipi wewe?
Umesema vyema hapa kwamba CAF mara nyingi inaitumia UEFA kama kioo chake. Kwamba UEFA walikuwa na tournament hizo, baada ya kufanya mabadiliko nao wakafanya mabadiliko wakarudi kwenye timu mbili. Sasa UEFA amerudi kwenye timu tatu, ambao UEFA Conference inashika kweli kweli, kama ulivyosema imeattract timu nyingi sana huku. Unaona kina nani huyu West Ham alifika finali. Nafikiri alichukua kombe.
Yeah, alichukua kombe West Ham.
Amechukua kombe. Timu kama West Ham ni timu kwenye Premier League pale ni middle table team. Kwa hiyo inamaanisha na sisi huku tungekuwa na tournament ya tatu hapa, tungeziona Singida United au hata sijui Ihefu na nini nao wakienda kwenye tournament kama hizi, na kwa maana ina engage timu nyingi sana Afrika. Timu nyingi zingejulikana na uwezo wao na investment zingeongezeka. Lakini that apart, tulishateleza huko nyuma, sioni sababu ya kurudi haraka haraka tu, kuonekana kwamba tunakimbiza tu what UEFA are doing. Kwa hiyo sisi tuendelee kuimarisha haya mashindano yetu mawili yaliyopo sasa hivi, na hiyo introduction ya Super League maybe italeta kitu kipya, tuione, tusidismiss tu kwanza kwamba wale walitaka kuleta hawakufanikiwa kwa sababu ilipingwa sijui na FIFA sijui na nini. Sisi tunayo sasa, hebu tuone itatuletea kitu gani kipya. Yeah.
Unatarajia nini? Sawa eh? Super League inakuja, ilikuwa hii Agosti, inakuja Oktoba.
Yeah.
Ni wakati ambao Champions League imeanza. Sawa eh? Kwamba timu 8 ambazo zinacheza Champions League, sawa eh? Zitakuwa pia zinacheza Super Cup. Watarajia nini?
Ni hapo inamaanisha
Mali atusaidie. Sijui umeelewa eh? Tuna grupu la timu almost 60 something zinaanzia kuanzia kwenye preliminary huko Champions League. Sawa eh? Labda utasema upate 6 za Champions League kwa sababu kuna sio timu zote zita qualify kwa Champions League katika zile 8. Kuna nyingine zitakuwa ni za Confederation Cup. So utamenga labda huku timu 2, huku timu 6, ama umege 4 kwa 4 ama 3 kwa 5, ziwe zina mashindano ya timu 8, alafu wakati huo yale mashindano makubwa ya CAF na Confederation Cup ya kikalenda yanaendelea. Unatarajia nini?
Mimi kwangu Kwanza kutakuwa kuna timu ambazo zimepata kucheza nafasi ya kucheza Super League financially zinaendelea kuwa stable na zitaendelea kukandamiza timu nyingine. Opportunities za timu ambazo hazipo financial muscle itakuwa ni changamoto sana.
Maana kigezo sio financial muscle. Simba isingeingia huko. Wao wanaangalia points.
Ndio, lakini sasa
Sawa. Lakini once unaposema kwamba una hiyo Super League ya Afrika, sawa bwana, una Champions League, sawa. Itazame ile Champions League.
naangalia Champions League
End of the day inakuja kuwaje?
kwa kweli itapunguza ushindani kwa kiasi fulani.
Ikiwa leo kuna Champions League na Confederation, watu wanakwenda down Confederation, sema hii Losers Cup.
Italeta changamoto, lakini nafikiri wamejipanga. Tuone ndio kwa mara ya kwanza, mi nafikiri ni tuone impact yake itakavyokuwa.
Sawa, sawa.
Lakini pia mimi sijapenda hizi vilabu ambavyo vitakuwa vina uwezo wa kucheza katika UEFA Champions League zitaendelea kupata fedha. Umeangalia Super League zitakuwa kubwa. Kwa hiyo vilabu ambavyo vinashika nafasi ya 6, ya 7, ya 8 vitaendelea kucheza hapo hapo, itaweza kuaffect. Mimi ningependa warudishe kama kombe la CAF Cup.
Samani kidogo. Hapo hapo ulipo, nitarudi kwako. Rama, unakumbuka zile argument ambazo zilisababisha Ulaya wakashindwa kuimplement hiyo Super Cup ya Ulaya?
Yeah.
Nakumbuka zile argument za kipindi kile? Hebu tukumbushe. Yaani wataalamu walibishania nini? Waliokataa walikuwa na hoja gani?
Moja wapo ambayo mimi naikumbuka moja ni kwamba kuna baadhi ya timu zenyewe zitakuwa permanent. Yaani zinafunga, yani kuna mlango unafungwa, kuna baadhi ya nafasi.
Yes.
Nyingine ina maana zitaendelea kuwa za zenyewe, zifanye vibaya, zifanye vizuri kwa sababu tu ya majina yao. Hapa tunazungumzia Real Madrid, tunazungumzia Manchester United, tunazungumzia Barcelona and the likes, Juve, Liverpool, timu yako isahau.
Liverpool.
Yaani zenyewe zisitoke. Hiyo ni miongoni mwa point. Najua zipo point kadhaa, lakini mojawapo ilikuwa kubwa ni hiyo. Kwamba sasa unaua ile nyingine. Hizo ni arguments. Kitu chochote kipya kikija nao lazima kuna changamoto ambazo ziwe raised, zitajwe ili zitafutiwe majibu. Ndicho kinachofanyika. Pengine hii inayofanyika Afrika inaweza ikatoa somo nini kifanyike. Unajua sio mara zote kila mara labda tuige Ulaya. Hili nayo tufute hiyo concept.
Yuko kabisa.
Kuna mambo mengine tunafanya kwa usahihi. Sio lazima wakifanya hivyo wafanye hivyo. Wafanye, kuna uwezekano hii ikawa ndo template ya wengine katika kuboresha. Hii tu ambayo nataka kuanza, maana kitu lazima uanze, uone kasoro uboreshe. Lakini ukikaa tu na vitu utopia ni vya kufikiria, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Kwa sababu kuna fedha ambazo mwisho wa siku zinaenda kwenye klabu, zinakwenda kwenye mashirikisho husika ya nchi wanachama wa CAF. No problem. Watafanya, utaona changamoto zitaboreshwa kadri siku zinavyokwenda.
So wewe ni muumini wa wale wanaoamini kwamba fedha ni suluhisho kwenye kila jambo.
Sio kila jambo. Katika kila maendeleo ya soka, fedha lazima, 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 lazima.
Ingekuwa hivyo tungekuwa tuna financial fair play rule.
Sisi huku kwenye Afrika bado hatujafikia kwenye financial fair play rule. Ulaya sawa. Sisi hapa bado, yani klabu haziwezi zikagenerate fedha za kuendana na mahitaji yake. Sana sana ukishiriki michuano, kwa taarifa yako, kuna baadhi ya klabu hapa hapa Tanzania zikishiriki tu, zikiingia ile top 4 zikashiriki michuano ya CAF ya kombe la shirikisho, mtihani, biashara ipo hapo.
Mimi kwa mfano nikuulize swali moja dogo Rama.
Yeah.
Tukishakuwa na hiyo inakwenda kuanza Oktoba imeshapita, kila kitu kipo sawa. Sawa. Lakini ni kipindi ambacho sawa bwana, ndo CAF Champions League inakwenda kuanza na Confederation Cup inakwenda kuanza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa sijui itakwenda kuwa vipi unafikiria?
Mimi naamini katika CAF kwenye kupanga vyote hivyo walishavifikiria. Sasa wanachotakiwa waanze ili hizo kasoro sasa baada ya kufanyika michuano wataziainisha afu waone watazisolve vipi. Yaani huwezi ukaacha kuanza ukae unasubiri. Soka sasa hivi imebadilika sana, ni biashara pase. Yaani hilo lazima tukubali, yani tuzunguke, sio mchezo wa huruma, hilo lazima tujue. Hata hii kauli baadhi ya timu tutasikia jamani wadau tusaidie. Soka hiyo kauli imeshapitwa na wakati. Ni pesa. You give, you take. Give and take.
Nachowapendea CAF kitu kimoja tu. Wako very flexible kwenye kupindua mambo.
Kwamba next season wanaweza kupindua.
Wale wako flexible sana.
Kwa hili sikia Mamudu, kwa hili sidhani, kwa sababu champion wa masuala haya ni rais mwenyewe Patrick Motsepe ambaye anatajwa kama tajiri namba 7 barani Afrika. Panapobidi kupitia makampuni yake naye ana chip in. Amepambana kweli kweli yani katika hili. Sidhani kama watarudi nyuma. Sana sana kasoro lazima ziwepo katika michuano ya kwanza, yani lazima ili waboreshe.
Abdalla Majura anasema bara lote la kubadilisha mfumo wa mashindano ya CAF ilisababishwa na Yanga.
Inaonyesha CAF hawajapenda kitendo cha Yanga kukiwasha mpaka fainali. Walitegemea ameingia mtegoni, walitegemea tutaishia robo fainali kama wengine. Kwa hiyo Majura ni Yanga eh? Kama Majura ni Yanga. Nathan Mpangala amesema nimesoma mahala wanadai moja sababu ya kucheza fainali mbili ni kwamba mashabiki wa Afrika hawasafiri na timu zao, hivyo zikicheza kwenye natural ground washabiki wao wanakosa hiyo fursa.
Hiyo inaweza kuwa sababu ya msingi sana.
Sawa, sababu ya msingi, lakini
Kwa sababu ukiangalia za Europe kweli zinasafiri, eh?
mara kwa nilivyosema hawa CAF wangekuwa wako strong hawa wangeseti standard.
Yeah.
Kuna kipindi mimi na wewe tulikuwa tunaandika kwamba hizi Simba na Yanga zisitegemee chanzo chao cha mapato kiwe gate
Hiyo
Gate collection peke yake.
collection. Namkumbuka sana Isa Yatu alikuwa muumini wa hilo, Sepp Blatter alikuwa na muumini wa hilo. Sema clubs zitafute vyanzo vingine vya fedha nje ya mapato ya milangoni.
Yeah.
Sawa. Kwa utanichekesha mno eti leo CAF wenyewe wao wanasema wana avoid kufanya kitu smart kwa sababu ya kuwa na mashabiki uwanjani. Hiyo moja, lakini pia kuna mtu kazungumzia kuhusu promotion hapa. Nani aliongeza promotion? Wanatakiwa wa promote.
Yote.
Hii ni kitu cha season.
Yeah.
Yes.
Anza kuuza tiketi zako Januari.
Yes.
Tengeneza mpango mkakati wa kupeleka watu uwanjani.
Inawezekana.
Lakini pia set standard kwa bwana, kwa sababu hii na hii iwe huku na huku.
Yaani mi nasema hiyo tradition, hiyo culture ya kwa mfano ukiletewa hapa Dar es Salaam
Al Ahly na Wydad.
Bwana, watu
finali, yani
Mimi sidhani washabiki ni tatizo, kwa sababu washabiki watakuja tu, kwa sababu host nation, tunaangalia mashindano yanachezwa barani Afrika.
Wanakwenda CAF AFCON, yeah.
Mbona CAF, mbona AFCON, yanachezwa
Wanaenda watu.
mbona AFCON inavutia watu?
South Africa, mbona tunaona washabiki ni wengi? Hiyo haiwezi kuwa sababu
AFCON mbona inavutia watu?
Wanaenda.
mimi kwangu.
si
Watu wanakwenda
Sasa ukisema AFCON wanacheza Ulaya. CHAN mbona inavutia watu?
CHAN.
Yeah.
Mbona wanakwenda?
Wewe si ulikuwa Ivory Coast mwaka 2009?
nasikwenda ile FI mlienda
Walikuwa ni nani? CHAN ya kwanza ya Tanzania ambayo ilishiriki.
mlienda na
Finali ilikuwa ni Zambia na Congo. Ile Buteba Kidiaba na Luka kichura chura hivi. Unakumbuka?
uwanja ulikuwa full house, lakini
Full house na kukuwa na host pale.
Kina Singuluma.
Ivory Coast alitolewa mapema kina Gives Nguluma. Si unakumbuka?
Yeah.
Kila kitu ni promotion. Tukubaliane, even tukubaliane kukubaliana is all right. Au tukubaliane kutokubaliana, CAF ni shida.
Mfano upo Babudu, Mtibwa na Singida. Mtibwa na Singida United Arusha. Ilikuwa ni Confederation.
Ni promotion palijaa.
Mtibwa na Singida United.
Au Azam na nani Lindi, Azam akicheza na Lipuli Lindi.
Yeah.
Lindi.
Tukubaliane tu hivyo. Na wewe utaona hata mechi za third place playoff hawakutani Simba na Yanga, kama hawatakutana Simba na Yanga. Bado tu ni promotion tu. Na ndio mimi nimesema hii TFF ya Wallace Karia some point wako strong, wanasimamia maamuzi yao, na unapoona unapotetea hoja zao unasema yes, hii ni organization. Watu wamejipanga. Hata kuna wakati mwingine jamaa amechemka, wanatetea hoja zao. Tumekwenda, jamaa wamejitahidi, sasa tunakwenda ligi ambayo inaisha pamoja.
Yeah.
Yanga ameenda finali CAF, imetoka ushauri wa wakubwa, bwana Yanga apewe mapumziko, wakasema sawa, tumekubali. Wakasimamisha ligi yote. Ligi imekuja, tumecheza pamoja raundi mbili za mwisho, imeisha vizuri.
Soma viporo.
Hakuna malalamiko. Haiwezekani iwe kama Piriton leo unakuwa wa rangi hii, kesho wa rangi hii. Haiwezekani, CAF wanajishusha mno. Au unasemaje bwana Evans?
Uko sahihi sana.
Eti, yani unalala haujui next season itakuwaje. That's why ndio maana leo tunasema hakuna timu kudrop kutoka.
Leo unatema.
Ukiwaambia sababu hasa kwa nini timu haziporomoki huko, mbona UEFA bado zipo?
Leo mzee Shemela kakupa nini? Unatema madini?
Sio CAF tu. Sio CAF tu.
Haya, uko sahihi bwana.
Hata Rama na shida. Sawa. Bwana, kwa haraka haraka tutumie dakika 20 zilizobakia kupitia kwenye mambo yanayoendelea Simba na Yanga. Simba, Azam na Yanga. Tuanze na Azam. Azam FC leo wanaondoka na kwenda kambini na Songea ya Kilinga baada ya kukamilisha usajili wa wachezaji wapya wanne. Wao walikuja hapa Ibwe last week akasema tutasajili wanne tu wapya, na ni kweli wamesajili wanne wapya na wamemaliza usajili, timu inakwenda kambini mapema tu, au sio?
Yeah,
Hii ndio unaambia the earlier the better.
the better.
Au nasi.
Yeah, kabisa. The earlier the better. Na
Lakini maana halisi ya kuwa na mipango.
ndio maana halisi ya kuwa na mipango na technical bench ambalo ni kidogo ni jipya jipya, wana maingizo mapya, kwa hiyo wanahitaji muda wa kwenda sasa kutengeneza chemistry yao na kwenye kambi ya utulivu walifanya hivyo last season, walienda Egypt nafikiri kwa wiki kama tatu hivi za pre-season, ambao naamini watacheza mechi kadhaa za kirafiki zitawajenga. Wakirudi hapa wanaenda moja kwa moja kwenye Kwenye hiyo ngao ya hisani.
Ngao ya jamii.
Kwa hiyo ngao ya jamii, I mean.
Ngao ya jamii.
Kwa hiyo ni swala zuri sana mnapo set mipango yenu mapema, sio mnakurupuka mwishoni huku mnakuta timu haiko fit na nini. Wana maingizo mapya manne. Yule mchezaji nani anaitwa yule?
Cheikh Sidibe,
Kuna
Alassane.
Jibril
Sidibe, kuna
Jibril
Sila,
Jibril.
Sila, kuna Faisal Salum, wote hao wanataka
kuna Al-Hassane.
Alafu kuna yule nani, yule striker yule mbavu.
Abdalla Hassan.
Hey!
Ya, yule
Alassane.
Al-Hassane.
Yaani wewe nikimwangalia
Msenegal yule bavu.
kimwili kama Sapong kabisa, amejaa sana.
Kama shingo imejaa ile,
Shingo imejaa mpaka
Amesisitiza kimwili.
yani inakupa ni mtu anayepiga sana headers.
unaogopa.
Kwa watu wanaona ile.
Yule jamaa kama Kaniki enzi zake, kama Joseph Kaniki enzi zake ndio alikuwa
Kwa hiyo
Golota.
yuko vile Golota.
Kwamba akitokea tu unaona huyu striker. Unakumbuka tulienda, ulizungumzia Dakar Senegal, tulienda na Geoffrey Mwaikimba.
Mwaikimba enzi zile. Sasa Mwaikimba yeye hakuwa athletic sana, ile jamaa limevimba.
Unaona jinsi ameenda hewani, kwa hiyo uwanja wote unaogopa.
Ala, Mwaikimba gade.
Leo hapa.
Huwezi amini kwenye mazoezi
Gaudens. Gaudens.
Gaudens Mwaikimba.
ya Stars pale Dakar walikuwa wanamuogopa Mwaikimba kuliko ni mtu yeyote. Kamera zote za kuangalia Gaudes.
Za Mwaikimba. So hate ile na
Hawakuwa hata hajui kama kuna mgosi, kuna Maulidi, wenyewe walikuwa wanamwangalia Gaudes.
kwa hiyo ile hate yake inatisha watu kwa maana Azam sasa watataka watu waone sasa performance yake, real performance itakuwaje.
Ndio walikuwa wanamuogopa. Okay. Ai, yule mtu achana naye. Mimi na hamu ya kumuona ese. Yule striker yule. Aye.
Yeah, lakini
Yule Rama, yule jamaa ni kama striker wa Wydad yule kabisa, ni ule.
Sema hipi. Buli Sambo.
Sambu, yes, yeah.
Sambo.
Nikusikie bwana, the earlier the better. Azam leo wana fly au sus.
Ni kitu kizuri sana kwa Azam kuweza kwenda training mapema kwa sababu pre-season inahitaji at least mwezi mmoja na nusu au miwili, kwa sababu wiki 2 za kufanya fitness, wiki nyingine za kuimprove kufanya techniques and tactics, alafu wiki nyingine hizo za kupata friendly games kwa timu ambazo ziweze kuangalia je, tactics na techniques za mpira na chemistry zimeweza kueleweka. Na Azam wamefanya mabadiliko makubwa katika benchi lake la ufundi na pia imeweza kuondoa wachezaji wengine, na ninategemea kuona Azam wamelalamikiwa, huwa wana facilities, wana right personnel, lakini performance yao kuchukua ligi mara nyingi wanaishia mshindi wa tatu au wanne. Nafikiri wameamua kufanya hivi kwa sababu wanataka kuona msimu ujao wanachukua ubingwa na signing zake
Sio msimu ujao. The main target ya Azam ni kuondoa hiyo dhana kwamba wao sio timu ya mataji.
yeah.
Yaani kiukweli Azam inawaumiza mno viongozi wa Azam, bodi ya wakurugenzi ya Azam kwa ujumla na wamiliki. Yaani inawaumiza mno kuona kwamba wanafanya investments kubwa lakini hawapati wanachokitarajia. Wana hamu na hicho kitu, na main target ni kuanzia hiyo Tanga.
Na mimi kwa kweli sio tu wenyewe wanaumizwa na Watanzania wengi ambao wapenda soka, kwa sababu investment aliyofanya Azam nilijawahi kutembelea huko miaka ya nyuma, uwanja wake wa mpira, uwanja wa mazoezi, hostel zao, kwa kweli wamefanya investment kubwa, na mimi nataka kuona Azam akichukua ubingwa. Nataka kuona Azam akiweza kufanya performance, akiweza, wana uwezo mimi nasema wa kuweza kushindana na hawa timu za kina Al Ahly kama wakiamua, kwa sababu Azam wana uwezo wa kifedha. Tuone sasa kama Azam ataweza kubadilika, lakini kitu kikubwa cha Azam ni mentality. Ukiangalia wachezaji wengi Azam wanacheza average. Nimfanye Mudathiri. Mudathiri aliyekuwa anacheza au Sure Boy aliyekuwa anacheza Azam sio Sure Boy anayecheza Yanga. Erasto Nyoni au Shomari Kapombe anayecheza Simba sio Shomari Kapombe ambavyo alikuwa anacheza Azam, kwa sababu vilabu hivi viwili vinakuangalia na kuambia ukichemka sasa hivi namba una. Na hicho mentality ambazo zinawekwa katika hivyo vilabu hivi viwili vimesaidia vilabu viwili kufanya vizuri. Lakini na Azam wachezaji ambao wako pale, kuna wakina Idinado, kuna wakina Liango wamekaa pale kwa muda mrefu, wamekaa pale, lazima waweze kufanya performance ya hali ya juu, Azam ichukue ubingwa msimu huu. Kombe sio kombe la Azam, mimi nataka kuona Azam anachukua kombe la ligi kama walivyochukua huko miaka ya nyuma. Ni miaka takriban 10,
Tangu 2013 14
10 sio takriban 10.
13 imepita.
unbeaten.
Nataka kuona kwa sababu Azam wanasajili kama Yanga na Simba, lakini kinachowaangusha ni mentality ya wachezaji. Wanaona tunaishia mchezo wa kumaliza watatu au wanne ni sawa, lakini ni mentality. Nataka kuona msimu huu inaanza kwamba sisi ni ubingwa, tukiwa watatu au wa pili haikubaliki hapa. Ndio hicho nategemea kuona.
Sawa sawa, nimekusikia Rama.
Yeah.
Azam FC earlier the better, wamefly leo, wanafly wanakwenda Tunis kuweka camp kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. New technical bench, only 4 players newcomer.
Kwa Kwanza napongeza kwa hicho anachokifanya, ingawa kwangu mimi kwa Azam sio story, labda ingekuwa timu nyingine. Hakuna msimu ambao Azam hawafanyi hivi. Yaani kwanza unakuwa na wachezaji bora sana, tena wa umri sahihi. Maana unachukua wachezaji miaka 21, 22. Unazungumza kina Kipre Junior kwa mfano, kina Tapedinho walikuja, umeona? Lakini leo hii wanao kina Sheikh huyu beki tatu huyo, yeye ana miaka 24. Ni wachezaji bora sana. In short, jukumu alilo nalo sasa ni technical bench na wachezaji wao kudeliver kile ambacho management inajitahidi kuwafanyia. Wana kila kitu, na sasa wao ndio timu ya kwanza inaenda sasa nje ya nchi kwenda kwa maandalizi. Sasa wa deliver, ni wakati sasa umefika wa kufanya kile ambacho kinawekezwa. Hakuna kinachofanyika sasa ambacho mimi sijai kukiona katika misimu miwili mitatu iliyopita. Kwa maana full support wanapata, benchi la ufundi lenye watu wenye sifa, wachezaji wazuri sana, ambako wanakwamia wala sio kwenye eneo hili mimi ninavyoona. Kwa sababu hata msimu uliopita walikuwa bora sana, wakaenda kufanya kambi vizuri, msimu wa nyuma yake ilikuwa hivyo hivyo. Wachezaji sasa wawe pressured, wawe na mzigo wao kwa sababu ya kuona hiki haya yote wanayofanyiwa. Na benchi la ufundi kwa mfano limepewa sasa timu, yani wao ndo wanaanza nayo afresh. Maanake amekuja Yusuf Dabo lakini hakwenda moja kwa moja ili aanze sasa atengeneze timu aitakayo. Sasa sidhani kama kuna maneno mengi isipokuwa kwa wao wachezaji na benchi la ufundi kudeliver, kuleta kile ambacho kinatarajiwa. Amesema hapa Evans, wana kitu gani ambacho wanazidiwa na Simba na Yanga katika nani, katika timu kwa mfano?
Hakuna.
Au wanazidiwa na nani labda tunaweza kusema na Horoya.
Hakuna.
Umeshaona? Kwa hiyo ni jukumu yao tu kutekeleza sasa wajibu.
Sawa. Kuna mtu anaitwa Thousand Frank anasema vitu vingine kafu angalie Ulaya wanafanyaje. Barcelona anashuka UEFA Champions, anakwenda Europa League na haibadilishi chochote zaidi ya kuongeza utamu wa mashindano. CAF wako sawa kutenganisha CAF Confederation Cup na CAF Champions League. Hata fainali ni vema iwe moja tu. Maoni ya Thousand Frank nafikiri katika mada iliyopita, si ndio?
Yeah. Yuko sahihi.
Sawa, tuangalie na upande wa Simba. Bwana Simba imemtoka mkopo Onyango na kufanya jumla ya idadi ya wachezaji walioondolewa kufika 10. Nadhani unanielewa nasi. Wale 9 walioachwa na huyu mmoja 10. Wonderful. Club namba 7 kwa ubora Afrika after only last season ina drop wachezaji 10. Ni wengi sana hawa au?
Ni wengi, wengi sana. Na bado naona wakiendelea kudrop wengine kwa tetesi zilizopo.
Kuna nini Simba?
Maana unasikia Sako anatakiwa sijui Ufaransa sijui wapi. Namuona naye kama mguu ndani mguu nje. Kwa hiyo wanaweza wakafika 12. Na hii si, yani ni inaonekana kama wanataka kufanya total overhaul, ingawa kwenye ile first 11 hawajaigusa.
Overhauling lakini ni ya kiwango cha juu sana hii.
Ile first 11 yao kizuri kwenye first 11 ambayo ametoka hapo unaweza kusema ni Onyango.
Yeah.
Ni Onyango, lakini wengi waliotoka hawa huku kwenye au 9 unaowazungumzia walikuwa ni fringe players, yani wale wanaingia toka ingia
The rest.
Okay.
toka. Walicho maintain ni kile kikosi chao cha kwanza, kile in and out kilichokuwa kinaanza.
Mkude pia alikuwa sio first team player.
Saa kuwa pale ilikuwa ni Kanuti na Muzamiru Yasin. Kanuti, Muzamiru Yasin. Mkude alikuwa amecheza mechi chache sana, alitupa statistics kipindi kilichopita.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kusema alikuwa ni part and parcel sana ya timu. Kwa hiyo hiyo inaweza isiwaathiri sana kwa sababu ile timu yao ile cream wanayo bado.
Cream ya.
Sawa sawa. Lakini Maria, kasi ya uachaji wa wachezaji na usajili Simba ona pia nayo haviendani. So far is only 2 players wamekuwa recruited pale, si ndio?
Yeah.
Kuna huyo Onana
Onana na Kramo.
Na Kramo.
na yaani kasi hizi haziendani.
Nafikiri bado labda wataendelea kusajili na nafikiri leo tena
Leo tarehe 9, leo tarehe 9 tunazungumzia mwezi mmoja tu kabla ya tournament ya Tanga kuanza.
Ngao ya jamii.
Ngao ya Jamii, na ni kitu ambacho kwa klabu ambayo imeacha wachezaji 10 ilikuwa inatakiwa imeshasajili wachezaji takriban 5, kwa sababu wanatakiwa kuingia pre-season mapema, kutengeneza chemistry mapema kwa klabu ya Simba.
Usajili bado hujafanya.
Lakini sijui wanaangalia nini, lakini kuacha wachezaji 10 hilo kwa kweli katika klabu ya Simba, klabu ambayo imefika robo finali ya Champions League na imetolewa tu kwa tofauti ndogo sana. Na ukiangalia katika ligi ya Tanzania, klabu ambayo imefunga magoli mengi, klabu ambayo imeongoza kwa kufunga magoli mengi, pia magoli ya kufungwa ni machache. Nilitegemea kusiwe na changes nyingi, lakini pamoja amesema mwenzangu Nasira kwamba ni wale wakina Gadiel Michael ni fringe players ambao walikuwa wapi, Shabalala alikuwa anaendelea kutamba muda wote, Shomari Kapombe muda wote unasema Simba namba 2 ni Shomari Kapombe. Sasa Wameona wawaachie waje na wachezaji ambao wanaweza wakawapa challenge. Na nafikiri nami katika sajili wao waanze kuangalia kwamba sasa kuna wakati sasa miaka, sidhani kama Shomari Kapombe, Mohamed Hussein wataendelea kucheza kwa misimu mitatu minne kwa performance kama hii. Waanze kutengeneza succession plan. Nimemwangalia kwa Onyango, wameweza kumwacha na sasa tuone watamreplace na nani. Lakini kwa jinsi Simba Baleke na nyewe sidhani kama Baleke ataendelea kubaki.
Yaani kwa hivi.
Saijulikani. Nimemuona
Atakuleta tatizo.
sijui, kuna taarifa ambazo sio rasmi
Sawa.
Yeah.
ambazo sijui kama zipo na
Tufanye sio rasmi, tufanye sio rasmi.
Twende na rasmi.
sio rasmi.
Ishia hapo hapo. Sisi ni chombo rasmi cha habari ambacho haturuhusi kuchukua taarifa ambazo sio rasmi.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Hizo tuwaachie kwenye mitandao ya kijamii huko. Rama, mimi na wasiwasi na Simba kwamba natazama kasi yao ya ku overall hiyo timu katika kuna tofauti namna ambavyo yani wameacha wachezaji wengi afu hii kwenye kurecruit inachukua muda, ama washa recruit wachezaji labda ndio wanatangaza kwa mapozi, lakini hata hatujui timu itaanza kambi lini.
Yeah.
Azam hao pyu.
Ninachoamini mimi, Simba ni timu kubwa kama wote tumeshazungumza mara kadhaa, wanajua.
Na ndio maana namba 7 kwa ubora Afrika.
Yes, wanajua wanachokifanya. Sina shaka katika hilo. Isipokuwa
Kuna mtu kaandika akasemaje? Akasema hivi, Simba wanasubiri wa kuteka uwanja wa ndege kama alivyosema Media, yule anaitwa Hamidu wa Kiwalani. Huu ni utani wa Simba na Yanga, wanapelekeana pumzi za moto wenyewe kwa wenyewe.
yeah, kama unavyosema huo utani. Kwa hiyo kwanza naondoa shaka, wanajua wanachokifanya, ni wazoefu, mara zote wamekuwa wakituwakilisha vyema kimataifa. Kwa vyovyote vile hatujui sisi, lakini wao wanajua wanachokifanya. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuhusu baadhi ya wachezaji walioacha, kama tulivyozungumza mara kadhaa, wanawatendea haki au walioacha na wanajitendea haki wenyewe, kwa sababu walikuwa wakitumiki sana, wao challenge vilivyo wale ambao ni first 11.
Huku hatuna shida, tunataka zoezi la kusajili wapya liende haraka. Hatuna shida kuhusu kuacha, lakini wao yani replacement zingekuja haraka yani. Ya, unajua hizi timu za mashabiki, yani mtu anajua sasa tumeshaacha wachezaji 10, wapya wawili.
Si ndio nasema kwamba wao wanajua wanachokifanya, kwa sababu dirisha la usajili bado, isipokuwa kwa mfano
Sawa, nashukuru. Sawa, tuchukue hilo, wanajua wanachokifanya. Nani Nas, bora hata au Simba kuliko Yanga.
Naam.
Yanga ameacha watu 6. Kocha tayari kishafika.
Yeah.
Lakini hadi sasa hivi alitambulishwa mpya ni mmoja tu, Nickson Kibabage, tena mchezaji mzawa. The champions wa mataji yote nchini wana medali za ushindi wa pili wa CAF Confederation Cup.
Mimi nafikiri
Wana nini? Mbona na wenyewe wako wamepoa kuliko hata Simba?
hapana. Naamini Simba na hasa Simba tayari, kama ukitembelea maneno ya Ahmed Ally, ni kama wamekamilisha hivi sajili zao. Ni kwamba sasa hivi wanafanya kurelease tu majina. Ni kitu cha namna hiyo. Hata Yanga naamini ni kitu hicho hicho. Kwa hiyo nao wanataka kuleta ile changamoto kwenye mitandao huku. Unaposajili ulete ile amsha amsha. Sio unatangaza wachezaji watano leo tumesajili huyu na huyu.
Nikukubalie hivi unavyosema wewe.
Kwa siku gradually.
Mimi naomba nikubaliane na wewe kwa ulivyosema.
Unakumbuka jinsi Yanga walivyomtangaza Aziz Ki, ile walivyokuwa wanaleta mihemko. Anakutishia kama leo analeta mpaka watu wakulala saa 9 usiku. Ni kitu cha namna hiyo wanakitafuta kwenye mitandao ya kijamii.
Sawa, kwa huko kwenye eneo hilo nikukubalie, niwakubalie nyinyi wote. Issue is, na hayo maandalizi ya msimu mpya yanaanza lini? Tumeona. Sawa bwana, Kwamba CAF imetoa utaratibu mpya kwa mashindano yake, hakuna kudondokea upande wa pili.
Naam.
Ukipigwa kama kwenye boxing bwana, beba watu wanatupa pembeni, tunaendelea na wengine. Kwa hiyo tunahitaji maandalizi mapema. Lakini mpaka sasa hivi kwa angalau Simba wamesema watakwenda Uturuki. Hatujui watakwenda lini, wanasubiri wakamilishe usajili wao. Wanasema kuna mtu amefuata passport huko, akija ndo aje kwenda.
Yeah.
Kama kweli kafuata passport, maana kuna vyanzo vingine vya habari tofauti. Lakini yani we need to see mbona hizi timu kwamba zinaenda kambini as soon as possible kwa ajili ya kujiandaa na mashindano. Lakini sio hivyo. Usajili sawa, wasajili kwa siri, lakini timu ziende mapema kambini. Sasa hivi vijana wanasomea ukocha, huyu anasomea ukocha ambao unahitaji wiki ngapi za kwenye pre-season, wiki ngapi kwanza za kujenga fiziki tu ya timu?
Wiki 6
Wiki 6. Mwezi na wiki ngapi?
mpaka 8.
mpaka 8.
Mwezi una wiki 6 mpaka 8. Hiyo unajenga fiziki tu ya mchezaji.
Wiki 2 fiziki.
Kwanza pre-season yenyewe walikuwa nayo.
Wiki 2 fiziki.
Umeelewa? Wiki mbili fiziki.
Yes.
Alafu
Wiki 2 hizi technique and tactics.
sawa. Wiki 6 mpaka 8. Wiki 6 mpaka 8. Mwezi una wiki ngapi?
4.
Wiki 4.
Wiki 4.
Lakini ndio
Unaiona pre-season hapo, mtaalamu kocha umeshaanza na intermediate.
nataka kuelezea tu hapo hapo. Yanga wakati wako Malawi walisema kwamba watacheza Malawi, lakini watarudi, kambi yao itakuwa hapo Avic Town.
Sawa, kambi iko wapi? Timu ishaingia kambini.
Inamaanisha ni kitu ambacho tayari wameshaweka kwenye program. Na Simba wamesema,
Timu ishaingia kambini leo tarehe 9, kesho tarehe 10. Na wana mashindano ambayo yanaanza tarehe 9.
Simba wana procedure ya safari kwenda Uturuki.
Yanga.
Simba
Mpaka leo hata kuna waje waliokutana
wana procedure ya safari. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo viko kwenye line.
uona mpaka safari ya Uturuki mtu kafuata passport Lubumbashi.
Ndio inamaanisha alienda pale wakakuta hiyo kitabu kimejaa.
Yaani ndio kuna vitu sijui, hebu anisaidie na wewe nasi. Nani Maria. Kuna vitu haviko sawa. Watu mnafunika kombe mwanadamu apite hapa.
Ndio hayo ambayo wamesema sio taarifa rasmi.
Hebu Rama malizia Rama.
In short, hicho unachosema ni sahihi kabisa.
Rama.
Wanatakiwa wawe kwa sababu expectations ziko kubwa na wao wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na hakuna kudondokea tena kwenye shirikisho. Ni kweli wanapaswa kuwa kambini. Wanapaswa, sijui kama ni kambini, lakini wanapaswa kuanza pre-seasons kwa sababu mahitaji ni makubwa.
Mapema.
Kwa mfano, Simba umwacha Joash Onyango. Unajua watu wanachukulia poa. Joash Onyango kwenye ligi ya mabingwa, Simba amecheza mechi 8, kacheza mechi 8, kacheza dakika 720. Maana yake kila dakika uwanjani alicheza. Ndio pasi master namba 3 Simba, pasi 286, 188 zimefika kazipiga kwenye eneo la pili la wapinzani. Ni beki muhimu sana, amechomolewa. Mbadala nani? Ouattara hayupo. Maana waje na ikibidi waanze na kocha Robertinho kuanza mazoezi kwa sababu wanaenda kwenye michuano ya ushindani sana. Lakini sio hilo, hao wasajili kwa mfano sana sana wameongeza headache kwa benchi la ufundi. Bila shaka wao wanajua cha kufanya kwa sababu unazungumzia Kramo fundi sana katua, Onana top scorer Rwanda.
Huko Rwanda tuko mbali sana. Kwa ligi yao iko chini lakini.
Yupo. Issue sio ligi, performance ya mtu.
Wewe unamjua Carlos Don? Huyu ni bwana Yanga maarufu sana Carlos, mshikaji wangu. Ananituliza BinZubeiry, tulia wewe, kunywa mtoli jambo utazikuta chini. Alafu yeye huyo Carlos anachukua nafasi ya Ally Kamwe, anamwambia Yanga wataingia kambini tarehe 10, wachezaji wa ripoti camp na camp itakuwa Victown. Walishasema camp kwa alisema Victown. Hakusema wapi? Hakusema Victown. Ally Kamwe alikuwa amekaa hapo, tulikuwa naye, ndio? Alisema kambi itakuwa ni hapa hapa, tutawatangazia ni wapi. Au alishasema labda kwenye interview na radio nyingine. Naona message zinakuja nyingi. Rama, ongea wewe bwana.
Kwa hiyo in short wanatakiwa wafanye hayo maandalizi mapema kwa ajili ya kujenga hiyo wanaita chemistry, wachezaji wazoeane. Kwa mfano Yanga wana kocha mpya naye azoee wachezaji wake. Moyoni bado naamini wao wanajua wanachokifanya, ila sisi kwa nje tunaona kama vile muda, unajua afadhali Yanga waloa pruni sio wengi kivyo kama Simba. Kwa sababu wanakuja wachezaji wapya wengi, ni vizuri baadaye ili isije kawa lawama kumbana mwalimu kwamba tumekupa wachezaji wazuri lakini umempa lini? Kakaa nao lini ili kuinstill hizo idea zake ili apate timu bora.
Okay.
Tutakuja kuwalaumu benchi la ufundi, lakini mi nadhani ni vyema kwa sababu kuna wachezaji wengi wapya, basi kocha akae nao. Nilikuwa nasema hapa Simba, unaona Onana, Kramo, hao wote ni viungo washambuliaji. Wanakutana, kuna Sako, kuna Kibudi, kuna Peter Banda,
Firi,
kuna Firi, kuna Kibudi shamtaja.
Baleke,
Baleke yeye anakuwa katikati pale. Kuna Chama upo. Hao wote ni mafundi, mafundi haswa. Nikianza kuwatajia hapa nitakulia muda, najua hadi dakika zao na walivyo.
Babu Ntiba Zoki.
Kuna Ndibazonkiza. Sasa hao wote mwalimu lazima awe nao, ajue first 11.
Kwenye yale majedwali Tibazoki za awekwi MVP. Majedwali yao unajua kwenye Instagram yale. Yaani Ntiba umuoni. Huku anampiga sijui nani huku sijui huyu Kwame sijui.
Asa Ndiba. Asa tuwakumbushe huyo ni top scorer.
Haya. Bwana, naitwa Mahmud bin Zuberi, nilikuwa naye tangu saa 2 kamili asubuhi katika Sports AM moja tamu sana ambayo tumejadili kwa mapana marefu. Tulianza masuala ya boxing hapa, tulikuwa na Jafet Kaseba, baadaye nika rushusha rundo la mabondia hapa kuelekea kwenye fight za Jumamosi ijayo pale Kinesi. Namalizia na miamba watatu hao, Ramadhani Mbwaduke, Evans Maria na Songelia Kilinga. Kama hujanufaika nasi basi tusubiri tena wiki ijayo, Jumapili ijayo tarehe 16 kunako majaliwa ya Mwenyezi Mungu, salama na uzima, tutakuwa nawe tena. Kwa sasa hivi nikwambie tu kama mwisho wa Sports AM ni mwanzo wa vipindi vingine katika Azam Sports 1 HD. Kwa heri kwa sasa.